Katika kata ya SUNYA wilayani Kiteto, mto wajaa na kung'oa miti iliyoko pembezoni mwa mto huo. Mto huo ulikuwa miaka mingi ukichukua watu na kupoteza maisha katika mto huo. Serikali yajenga madaraja siku hadi siku, lakini kubomolewa na kwa kujaa na mto huo.
Mazito hayo. Ndugu, una nguvu za kitandani. Una nguvu za kitandani na mademu.
Watu walikuwa wakivushwa na mabaharia na kudaiwa kodi katika mto huo, wakiwa wanavushwa na mabaharia waliobobea katika kazi hizo. Wananchi walikuwa wakilalamika sana, walikuwa wakilalamikia serikali kwa madaraja yanayojengwa ambayo yako chini ya kiwango.
Maana wewe unachukuliwa kama
Action.
Hata inatakiwa daraja hapa liamshwe juu kidogo, maana hapa limeponyea, limeachia hapa. Hapa kuna shimo, yani limekatika kabisa hapa. Ona anaenda.
Athari ya watu waliokuwa wakivushwa walikuwa wakilalamika kutokutozwa hela na wale mabaharia waliozoea katika kuwavusha watu katika mto huo. Tulikuwa tukihojiana na kijana mmoja wa makazi ya kata ya SUNYA wilayani Kiteto, alikuwa akisema
Bwana, mi ni kijana mdogo naitwa Rama, natokea katika mkoa wa SUNYA, katika mkoa wa Kibaya. Nimeshakosea.
tangia mto huu ujengwe kuna miaka mingapi labda imepita ambapo daraja hili limejengwa likawa linavusha watu na magari pamoja na pikipiki na vifaa vyote, limetumika kwa muda gani?
Bwana, hili daraja mimi naona kwa miaka niliyokaa hapa SUNYA hii ni zaidi ya mara tatu sasa hili daraja linavunjika.
Ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha kwa kwenda na maji na mto huu?
Kiukweli ni watu wengi na siwezi kujua idadi yao, lakini tumeshuhudia mara kwa mara watu wengi sana wamekuwa wakienda na maji, isitoshe vyombo kama vile pikipiki pamoja na vingine.
Ni mara ngapi labda wanajenga madaraja yamekuwa yakienda na maji mara kwa mara na wakandarasi wakiwepo au wakifukuzishwa kazi au hawachukuliwi hatua zozote?
Kiukweli hapa sasa hivi naona hili daraja limevunjika kama mara tatu hivi. Kwa mfano kama ukiangalia kwa pale katikati, daraja limeshavunjika pale katikati, na kwa tukiongea kiukweli, kiusahihi kwamba na siku zote tunategemea vitu vinavyotoka huku maeneo ya Gairo kwa sasa hivi. Kwa hiyo kijiji kinapata tabu, wanakijiji wanapata tabu kwamba vitu ambavyo vinatokaga huko Gairo kuletwa hapa inakuwa ni ngumu sana, na tunavyojua kwamba kesho kutwa itakuwa ni soko la SUNYA, lakini sijui kama magari yatapita katika hili daraja.
Imewaathiri kinamna gani watu wa ng'ambo ile na watu wa ng'ambo hii kuto kupita ya maji, labda kuchukua mahitaji katika ng'ambo ya huku au watu kwenda mashambani? Imewaathiri kwa uathirikaji wa kitu gani labda kimewaathiri wananchi?
Kiukweli imewaathiri kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza isitoshe watu wa huku kijiji cha Mnadani huwa mashamba yao sana watu wengi yanakuwa kwa upande huu, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana na wa huku kuja huku, maana mahitaji yao wanakuja kuyachukulia huku Mnadani.